Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, kama kawa kama dawa kama kawaida, mimi nazungumza hapa na Dan Official. Tupo kwenye sherehe ya Valentine Day. Bana, nimesema kwamba nitapita na wana ili kuweza kujua kwa sababu gani kuna watu ambao wanavalia I'm single again. Bana, kwa sababu gani sasa wakati kapo zipo nyingi sana na hata japokuwa mvua imenyesha, lakini walio wengi walikuwa wametoka kapo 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 kapo. Hata japokuwa mvua imenyesha, lakini tunapita na wana. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Unyama.
Unakutaga nani mwanangu?
Etienne.
Mbona umepoa sana?
Unajua baridi ya leo Valentine Day, yani kama mvua leo imetuharibia.
Vipi labda huwa unapatikana wapi mwanangu?
Mimi nipo M ya kwanza hapa.
M ya kwanza.
Yeah.
Na mule mtaa wenu huwa wanakuchukuliaje labda kwa jinsi unavyoishi na majirani labda pale?
Yaani nilivyojichukulia leo na ambao majirani au watu madogo wanaweza nichukulia, wanachukulia kwa heshima. Mimi ni mtu wa heshima sana. Yeah.
Na kwa nini sasa leo ni siku ambayo ni ya sherehe na tukija tukizingatia ni mtu ambaye huwa anapenda sana kutoka mtu ambaye unatoka naye ni Muislamu na hii sherehe hapa inaashiria kwamba upendo. Kwa nini sasa usitoke na mtu wako leo?
Na sababu yangu kama gisi nilivyoongea tangu zamani, Uislamu wenyewe kwa jina zingatia mambo ya Valentine Day kwa sababu kama sijui kama unaelewa nini, kama ni dhambi sifahamu sasa. Lakini ndo mpaka niamue mimi mwenyewe hapa nitoke I'm single, I'm single again. Yeah. Yaani Waislamu wenyewe wanakataa hii nani, yaani kama ni dhambi sijui fahamu, yaani mpaka sasa hivi sifahamu. Na mimi mpenzi wangu mwenyewe ni Muislamu, mpaka familia imezingua sana, dada yake akazingua, nikamwambia basi hata picha akakataa. Na mimi nikaamua basi acha nitoe t-shirt yangu ya Valentine Day ya kama na hiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata picha walikataa familia kama familia.
Yeah.
Huyo demu wako anaitwa nani?
Huyo hapa anaitwa Hamisa.
Hamisa.
Yeah.
Naye anapatikana wapi?
Sasa hivi yupo Kenya.
Kenya.
Yeah.
Basi neno moja kwake, kwa sababu labda leo ulikuwa unatamani kutoka naye, uweze kuongea chochote kuhusiana na yeye.
Nitaongea kwa upande wa familia. Wamekosea sana, wamenikosea sana. Unajua mapenzi hayachagui eti kisa au tuseme nimeshukuru sana na mimi nimeitikia wito wa nani wa kanisa. Yaani dini yao nimeheshimu. Kama mpaka leo hivi nimezaraulika. Wanawake wengi au wanawake wengi wamesema eti mbona wewe mtoka single? Lakini haipo, yani kwa riski yangu, lakini Mungu ndio hivyo ametaka leo nitoke nani single boy.
Sawa.
Yeah.
Labda tuseme kwanza kwa upande wako, kwa nini usingevaa t-shirt nyeupe tu na suruali nyekundu lakini ukaamua kwamba bana mimi bana nitaandika moja kwa moja kabisa msingo wakati una mchumba yupo nyumbani?
Hata hivyo wewe mwenyewe unajua wanawake wa sasa hivi hapa Checheni, hata ningevaa nyeupe ange na ningefika huku nipigwe picha hata huku kwenye mazingira kama haya angekubali, unaona. Lakini mimi nitaka nitambulishe, japo mimi nipo kwenye mahusiano naye, lakini hapa nikipigwa hata picha I'm single again, lakini mimi sio eti labda nikisema I'm single again sasa hivi tupo kwenye Valentine Day, kila mtu kujitambulisha, lakini hapa nijitambulisha kibinafsi mimi. Yeah, yani I'm single again, lakini nina mpenzi.
Na kwa nini sasa hapa hukuweza kutafuta demu mwingine labda uweze kushika naye picha?
Wademu wenyewe walikuwepo na walinitafuta. Yaani sio hata labda mimi niwatafuta, maboda wenyewe ni mashahidi. Kuna boda ambaye alinitafuta, akaniambia kuna demu ambaye anataka atoke na wewe sasa hivi, nikamwambia hapana, no. Mimi mwenyewe hapa angeniambia tangu zamani, lakini nilitoka na t-shirt yenyewe nishafika nayo hapa. Sasa tena nitavua, nitaka kifua wazi. Gisa yeye, no, haiwezekani.
Ndani umevalia nani rangi nyeusi. Kwa nini usingevua ya juu afu ukabaki na hiyo ya
Tambi bro, wewe mwenyewe unaona mwili Kamwili kenyewe kamechachea hapa hivi.
Una hela.
Sasa nivae tena itakuwa ni jao tena, itakuwa ni comedy hiyo. Bro, wewe kitambi hicho ndio unaona hivyo, tena nivae itakuwa ni
Basi sema neno moja kuhusiana na watu ambao labda waliweza kuperform leo, kwa wale ambao labda walitoka na wapenzi wao, sherehe yao ilienda vizuri, kwa upande mwingine naomba uweze kuzungumza kitu kuhusiana na wao.
Naomba ni vizuri tutakuwa tupo pamoja. Yaani sio eti labda hii ndio ya kwanza, ila tuombeane dua kama tafika mwaka mwingine au mwaka mwingine, yani kama tutafika tu Mungu awe pamoja nasi. Ya, na mimi nawashukuru ambao waliperform na wanawake wao, mademu kama ni wanawake, kama ni yani ndio hivyo.
Shukrani sana kwa muda wako.
Ya, asante.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dano Official. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana tunakuonyesha matukio ambayo yameendelea, aidha yanaendelea kwa muda huu hapa na kuendelea hapo mbele. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.